Moja kati ya ngoma ambayo imetoka kwa uzito mkubwa sana na kupokelewa vizuri kabisa na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava ni ngoma ambayo inaitwa Kaka Tuchati. Hii ni ngoma ambayo imefanywa na Rostam na hii ngoma imefanywa kwa mtindo fulani hivi ambao ni tofauti. Unasema Kaka Tuchati, lakini mazingira yake yameakisi na ile video ambayo imetolewa, kwa sababu walikuwa na chat, lakini kuna Insta Live na WhatsApp video call. So ni ngoma ambayo ilipokelewa vizuri na ikawa iti kwa kipindi cha muda mfupi kabisa. Sasa hii ngoma nayo imekutana na tatizo moja ambalo lilimkuta Alikiba. Ni tatizo ambalo linahusisha kuna baadhi ya watu wanachezea akaunti zao za YouTube au kuna baadhi ya watu ambao wanashusha views, lakini hatujui. Lakini mimi baadaye nitakufuatilia kwa nini viewers wanakuwa wanapanda na kushuka katika YouTube ya mtu yoyote. Kama kawaida hii ngoma inaitwa Kaka Tuchati na walikuwa wana lengo la 24 hours, masaa 24 ifikishe viewers milioni 1, lakini ikawa tofauti kwa sababu viewers wakawa wanapanda na kushuka. Lakini pia Roma Zimbabwe katika akaunti yake ya Instagram aliandika maneno haya yafuatayo: lengo letu lilikuwa ni kuweka rekodi ya kufikisha mpaka viewers 1 million within 24 hours, yani siku moja, na ilikuwa inawezekana kabisa, hasa kwa wimbo huu wa Kaka Tuchati. Lakini kwa yanaendelea mtandaoni YouTube, ninasikitika kusema tumekutana changamoto sana kuiweka rekodi hii, na hii kwa sababu ya views wamekuwa wakipungua kila saa, kila dakika, na tumepokea malalamiko mengi kutoka kwa mashabiki na baadhi ya watu ambao wanafuatilia ngoma hii. Tumekuwekea baadhi ya comment, ukislide utaziona kwenye mtandao wake ambao ameweka comment. In less than 24 hours viewers walifikisha 400,433, yani 443K. Wakapungua mpaka kufika 341,000 ambao ni 341K. Baadaye wakashuti tena hadi 509,040, yani 594K. Wakapungua hadi 495K, yani 495,000. Tukakaa kimya ise KHK, yani kama akijatokea kitu. Ila baadaye tena wakafika 630,000, yani 630K, na wakapungua tena mpaka 496,000, yani 496K. Kuna dadaiki akaweka hashtag pale akacheka mikono juu akasema bongo sio poa, yani nyie. Anyways, kuanzia hapo nikachoka hata kufuatilia tena, maana wanaendelea kupungua kila saa. Siamini kama kuna mtu anahusika na hii, siamini kama wasanii wengine wanavyoaminigi, no, ila na hisi YouTube wenyewe wamekanyaga tu waya. Poleni sana mashabiki zetu mliokuwa mkihuzunika na swala hili, ila nikae kimya nisiongee. Nimeamua nisiongee, mjue kuwa ninazingatia komenti zenu, tu relax tu, mambo madogo sana haya. Kwa sasa kwetu views sio kipaumbele sana kama challenge yetu ya Rostam Kaka Tuchati. Akaendelea kusema kwamba nadhani focus yetu kufanikisha watu wapate ngoma yetu na watu kujua kitu gani ambacho tunakipata. Na hayo maneno ambayo aliandika Roma Mkatoliki katika account yake ya Instagram. Lakini pia swala zima la kupungua views na kuongezeka, Alikiba pia lilimkuta hiyo changamoto kubwa sana, lakini baadaye mtu ambaye anamiliki akaunti ya Alikiba ambaye yupo Kenya akasema ili tatizo ni kawaida, kwa sababu watu wakiangalia views, wakiangalia mara kwa mara video, views wanakuwa wanaenda kwa kasi, lakini baadaye wana calculate wenyewe YouTube. Unajua mtu mwingine anaweza akawa anaangalia video hivi mara nyingi ili aongeze views, lakini video aisimalize. Kwa hiyo baadaye wale wenyewe YouTube wana calculate na ile views ya mtu mmoja, tunaangalia alivyoangalia mwanzo mwisho. Kwa hiyo swala lazima la kupungua views kwenye mtandao wa YouTube sio swala zima la mtu kuchezea, bali ni watu wengi wakiwa wanaangalia mara kwa mara. Just imagine, fanya mfano au fanya zoezi au fanya majaribio ambayo inakwambia post video yako YouTube, Alafu wewe mwenyewe view mara nyingi, utaona mara ya kwanza viewers watakuwa wanaongezeka, wanaongezeka kadri unavyo view, lakini ukikaa kwenye masaa kadhaa utaona kwamba wale views wanapungua. Kwa hiyo hii ni kawaida ya YouTube, kwa sababu hawataki waongopee views ambao unaangalia mara kwa mara ili kujiongezea views, lakini pia wanataka views wawe kamili kama hivyo. Sometimes mashabiki wa muziki wa Bongo Flava au mashabiki wa msanii fulani wanaweza wakawa na view mara kwa mara ili msanii wao aweze kuwa na views wengi. Sasa hawa ndio huwa wanaharibu mambo na kuonekana kwamba msanii viewers wake wanapungua, si kwamba kuna mtu anamchezea, bali wale mashabiki ambao wana view mara kwa mara ili wamuongezee viewers. Mimi naitwa Shadi Romi, hii inaitwa The Title, so subscribe, share, like na comment, lakini pia usahau kusubscribe, lakini kama umesha subscribe asante sana kwa time yako. So till next time, tukutane hapa hapa kwenye TITLE The Title. Karibu sana.